Mimi ni Abdalla Ramadhani, mratibu wa mtandao wa Bioanuwai Tanzania. Tuko hapa katika kituo jumuishi cha mazao ya kilimo hai katika kufikia ajenda ya 1030. Sisi ni mara yetu, tushashiriki mara kadhaa katika maonesho haya na tumeshiriki kama walivyo wadau wengine katika kuhakikisha kwamba tunachangia kufikia ajenda ya serikali ya kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 kilimo kiwe kimekuwa kwa 10%. Sisi wadau wa kilimo hai na ambao hasa tumejikita katika mbegu za asili, tunaona kwamba hii ni fursa muhimu kwanza ya kuhamasisha matumizi ya mbegu za asili na pia kuhamasisha mbinu za kilimo hai katika kufikia hiyo ajenda. Katika banda letu hili utaona kwamba tuna zaidi ya mbegu aina zaidi ya 50 na nyingi ya hizi zimetoka katika wilaya ya Karatu ambao wametuletea mbegu kama aina 29 hivi, na zilizobaki zimetoka kwa wadau wengine ambao wametoka Morogoro, Mbeya, Songwe na Dodoma. Tuna imani kwamba banda letu ni miongoni mwa mabanda ambao limeleta mbegu aina nyingi kuliko mabanda yote. Ukiangalia mabanda mengine wameleta mbegu mbili tatu, lakini sisi zaidi ya aina 50 za mbegu ambazo tunazionyesha hapa na ambazo zinatumika na wakulima, tuna imani kwamba zinapotumika vizuri na wakulima hao wanapopata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa maafisa ugani na hasa wale wa serikali kwa kutumia mbinu bora za kilimo, ni kwamba tija katika uzalishaji itaongezeka na hatimaye kufikia hili lengo la serikali la kuhakikisha kwamba inapofika mwaka 2030 kilimo chetu kimekuwa kwa 10%. Mbegu za asili ni muhimu sana katika kilimo chetu. Vile vile pembejeo nyingine za kilimo hai kama zilivyo viuatilifu na mbolea ambazo ziko katika banda letu. Hizi ni pembejeo muhimu ambazo tunazitumia katika uzalishaji ili hatimaye tuweze kuzalisha chakula ambacho ni salama kwa afya ya binadamu na afya kwa binadamu na pia katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunahamasisha watu mbalimbali watembelee banda letu kujionea aina mbalimbali za mbegu ambazo tunazozitumia katika uzalishaji, aina mbalimbali za bidhaa ambazo zimezalishwa na wakulima ambazo zimekuja kuonyeshwa hapa ili watu waweze kuzinunua na hatimaye waweze kupata chakula ambacho ni chenye afya na ambacho ni salama zaidi. Tuko hapa mpaka tarehe 8 ya maonyesho hayo. Tuna imani hivyo tunahakikisha kwamba kwa hizi siku ambazo zilizobaki tuweze na si kutembelea pia mabanda mengine, tujifunze nini wanachofanya, ili pale ambapo tutakapohitaji kuboresha zaidi katika maonyesho yajayo ya kitaifa tuweze kufanya hivyo.
Yeah, my name is Constantine Akitanda. I am working for African Organic Network. It's a network that coordinates organic sector in Africa. Is a membership organization. In Tanzania, is a member of Afronet. This time around, we are here at Mbeya, representing Afronet at the Organic Agriculture Pavilion, organized by Tanzania Organic Agriculture Movement. This pavilion brings together different actors of organic agriculture in Tanzania. We have a different variety of seeds, various products, including oil, organic produce. I am happy to see various seeds that are in recent current time. We say these seeds are vanishing, are moving away. We now have to recognize that indigenous seeds are very key in integrating in the current situation, especially when we talk of climate change issues. We see some seeds here are drought tolerant, but these are indigenous seeds. Our fathers and mothers used all these seeds many years back. We need to harness and take them on board so that we can use it and multiply it for further generation. Let me use this opportunity once again to announce the what we call AOC, the first AOC. It's a African Organic Conference, which is going to take place in Kigali from 8th, 9th to 11th.
I call upon all actors across the continent to register themselves so that they participate in this conference. Actors from Eastern Cluster, Western Cluster, Northern Cluster, Southern, as well as Central Cluster, representing organic agriculture on all these clusters. We'll be meeting in Kigali to deliberate various aspects and issues of organic agriculture so that we scale it up and out in order to accelerate the agenda. One more important point is to congratulate TOAM and her actors in Tanzania for showing up and bringing in different varieties of stuff so that we all together play and talk one language of organic agriculture. The government of Tanzania, I congratulate for the preparation of the strategic plan. Is it a strategic plan or strategic action on organic agriculture? This is in line with the Agenda 2063, where African Union decided, as African, we have to go with our own agenda. We need to have our own agenda so that we move forward with organic agriculture as one of the major aspects in environmental protection, in food security, and nutritional security as well. Thank you very much.
Majina mimi naitwa Deodatus Antoni, mtaalamu. Nimetoka katika maeneo ya mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni. Mimi ni mkulima ambaye nimeamua kuja kujifunza katika maeneo ya banda hili la kilimo hai, maeneo ya Nane Nane katika mkoa wa Mbeya ambayo yamefanyika hivi karibuni. Nimejifunza vitu vingi sana kwenye banda la kilimo hai. Nimejifunza upatikanaji wa mbegu bora za asili kabisa. Nimejifunza upatikanaji wa dawa za asili ambazo dawa zingine tunazo mashambani kwetu, lakini tulikuwa hatujui kuzitumia. Baada ya kuzunguka, nimejifunza mambo mengi sana. Nimegundua kwamba kuna kilimo hai ambacho kinaendelea ambacho hakitumii chemical aina yoyote, na kilimo kizuri zaidi. Nimeona mbegu nzuri ambazo zinatunzwa kwa dawa za asili. Nimeona mbolea za asili. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kupitia maonyesho haya ya Nane Nane. Nawakaribisha wakulima wenzangu ambao wako maeneo ya Nane Nane waweze kupita katika banda hili la kilimo hai, waweze kujifunza vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana, kuna asali, kuna mafuta ya alizeti ambayo yametengenezwa hayana chemical yoyote. Kwa hiyo nawakaribisha sana mje mjionee nyinyi wenyewe bila kuambiwa katika hili banda la kilimo hai.